Ninakusalimu katika jina la Kristo na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri na jina la Bwana linatukuzwa katika maisha yako. Ni mimi mtumishi wako Mchungaji Emmanuel Rajabu. Nikukaribishe tuweze kutafakari maneno ya Mungu ambayo yanatupatia uzima, na kabla hatujaweza kuendelea, naomba tuweze kuomba. Baba, nakushukuru sana kwa wakati huu ambao umetupatia tuweze kutafakari maneno yako matakatifu. Naomba unibariki na uwabariki wapendwa wasikilizaji mahali popote pale walipo, na neno hili kawatie nguvu na ukawajibu maombi yao sana mapenzi yako katika jina la Yesu, amina. Leo tunaangalia kitabu cha Daniel sura ya pili mstari wa 17 na 18. Ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Anania na Mishaeli na Azaria wenzake ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Sura hii ya Daniel sura ya pili ni kama mwendelezo wa sura ya kwanza, lakini katika nchi hii ya Babeli ambayo tunaita Iraq, na tunamwona Nebukadreza akiwa ameota ndoto, na hii ndoto alishindwa kuifahamu na kuitafsiri, lakini alipotoa taarifa tunaona ya kwamba wale vijana wacha Mungu kina Danieli hawakuwa na taarifa rasmi. Kwa hiyo waliokuwa na taarifa rasmi, tuseme tumie lugha hiyo, walikuwa ni wale wengine ambao walikuwa ni wenyeji wa Babel. Kwa hiyo hao wakatafsiri hiyo ndoto, wakataka kuitafsiri hiyo ndoto, lakini walishindwa kuitafsiri, na mwisho hata walikiri ya kwamba hii haiwezekani isipokuwa kwa Mungu tu, yani ambaye anaweza kutafsiri hiyo ndoto ni Mungu. Maana yule ambaye hawezi yani ni Mungu wa mbinguni tu ndo anaweza kuitafsiri. Na kwa sababu walishindwa kuitafsiri, ilikuwa ni kwamba watu wote wangeangamia ikiwemo wao wenyewe na pia ikiwemo kina Daniel na wenzake. Kwa hivyo kilichotokea ni kwamba Daniel alipopata hizo taarifa akaomba apewe muda, na muda ule alipopata akaenda kufanya maombi na wenzake kumtafuta Mungu, na kilichotokea ni kwamba Mungu aliyajibu yale maombi. Somo leo ninasema ya kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Yaani kwa Mungu yote yanawezekana. Nilikuwa wiki mbili zilizopita nilikuwa na federation hapa ya wanafunzi, na tulimwalika mgeni anaitwa Dr. Amani. Huyu Dr. Amani alinipa fundisho moja. Tulipomwalika ilimchukua kama siku 4 hivi mpaka 5 kukubali kuja kuhudumu. Jambo moja ambalo alisema ya kwamba yeye anaona kwamba ilikuwa ni ngumu sana kukubali wito, na kwa hivyo ilibidi amuulize Mungu ili Mungu aweze kumsaidia kupata ujumbe ulio sahihi wa kuweza kuzungumza na wanafunzi. Kwa hivyo baada ya siku hizo kadhaa Mungu akasema Mungu amemruhusu, na kwa hivyo akaja kuzungumza na sisi na wanafunzi, na mimi nikaona ya kwamba katika mahubiri yake kweli Mungu alimpatia uwezo wa kuweza kuzungumza, alimwezesha kuweza kuzungumza na sisi.
Somo nimesema yasiyowezekana kwetu kwa Mungu yanawezekana. Unaweza kuona kwamba Danieli na wenzake baada ya kupata habari hizi, walichokifanya kwanza ni kwenda kwa Mungu, kumtafuta Mungu apatie majibu sahihi, apatie tafsiri sahihi, awapatie uwezo, awapatie nguvu, awapatie tafsiri sahihi ya ile ndoto. Maana wengine walishindwa, wakiwemo wachawi na watu mbalimbali walishindwa, waganga wa kienyeji walishindwa. Kwa hivyo wao wakakimbilia kwanza kwa Mungu anayeweza yote, aliyeumba mbingu na nchi na viumbe vyote. Mungu ambaye ameumba mbingu na nchi na viumbe vyote. Kwa hivyo kumbe tunajua jambo lolote ambalo linatupata tunaliona, ama kabla ya kufanya jambo lolote tunapaswa kwenda kwa Mungu anayeweza yote. Kama kwa mfano katika uongozi wako, Nebukadneza angemtambua Mungu yule ambaye alimwezesha Danieli kuwa na akili nyingi na uwezo. Maana unajua kuna kuwa na elimu na kuwa na akili. Danieli alikuwa na akili, alikuwa na elimu, lakini alikuwa Mungu amempa hekima na busara na uwezo wa kutafsiri. Angetambua hiyo mapema, angemuita Danieli na wenzake. Lakini pengine kwa sababu alikuwa anataka kujitukuza, ndio maana akawatumia watu wengine. Kwa hiyo Daniel, ukipatwa na jambo, wewe kama ni kiongozi, jambo ambalo liko nje ya uwezo wako, maana yako ambayo Mungu ametupa yako ndani ya uwezo wetu kama wanadamu, lakini ukipatwa na jambo lililo nje ya uwezo wako, basi kimbilia kwa Mungu au kimbilia kwa wacha Mungu, watakusaidia. Yasiyowezekana kwako, kwa Mungu yanawezekana. Katika uongozi, katika utawala, uko mahali fulani hapo, kuna mambo unayoona ni magumu, magumu kabisa. Kuna njia mbili. Ya kwanza ni kwenda moja kwa moja kwa Mungu aliyekuweka hapo, ongea naye. Huyu Mungu atakupa uwezo, atafungua njia katika yale ambayo unaona ni magumu. Lakini kuna watu wake amewaweka maalum, wacha Mungu wenye hofu, washauri wema wako hapa duniani, Mungu amewaweka kama kina Daniel. Nenda zungumza nao jambo hilo unaoliona kuwa ni gumu. Kupitia wao Mungu atakupa maelekezo sahihi, atakupa tafsiri sahihi, atakupa uwezo, atakupa majibu. Iweze ikawa kwenye uchumba na urafiki, unaona kuna jambo ambalo ni gumu kwako, nenda katika magoti, zungumza na Mungu. Nimejifunza siku hizi siri ya ushindi ya Mkristo yeyote yule ipo katika kuomba, katika kuzungumza na Mungu, kumkimbilia Mungu kwanza. Usikimbilie wanadamu, mkimbilie Mungu kwanza. Ukimkimbilia Mungu kwanza, kama ilivyo kwenye Zaburi 46, Mungu atatenda. Kwa hiyo uchumba wako ukiwa na changamoto, urafiki, ndoa yako ikiwa na changamoto, watoto wako wakiwa na changamoto wanakusumbua, shughuli zako za kibiashara, za kilimo, za ufugaji, wewe ni mwanafunzi, upo chuo, uko sekondari, uko primary, unapitia changamoto mbalimbali, kimbilia kwa Mungu. Kwanza kabisa kimbilia kwa Mungu kama Zaburi inavyosema, yasiyowezekana kwako, kwa Mungu yanawezekana. Maana yeye amekuumba, anakufahamu vizuri, anajua yaliyo mahitaji yako, na anajua ni kwa nini aliruhusu jambo hilo lije kwako ambalo liko nje ya uwezo wako. Pengine hicho ni kipimo cha kujaribu imani yako. Je, unamtumaini yeye ama unawatumaini wanadamu?
Ile ndoto ambayo Nebukadreza aliiota ilikuwa ni kipimo, ilikuwa ni kipimo. Kwa hivyo alipaswa kukimbilia kwa Mungu. Nebukadreza alipaswa kukimbilia kwa Mungu, sio kwa miungu yake. Yeye alipoiota ile ndoto akaenda kwa miungu yake, akaenda kwa wachawi, kwa washirikina, kwa waganga. Na wapo watu wengi hapa duniani, hata walio waamini, hata walio wa Kristo, mambo yakiwa magumu yaliyo nje ya uwezo wao, hata wengine madogo madogo, wanakimbilia kwa waganga, wanakimbilia kwa wachawi, washirikina, alafu wanaishi kwa masharti. Wengine wanafuga majini, wanafuga majoka, wengine wanawafanya watoto wao kuwa machizi katika majumba, wamekaa tu hapo lakini kumbe ni machizi, wanatumia, yani wanafanya vitu vingi vya ushirikina. Unawaona tu wanatembea na mavieti na manini na manini na majumba mazuri na kila kitu, lakini kumbe hizo nguvu zote wanapata kwa sababu ya ushirikina, uchawi, ufreemason na vitu vingine vingi. Bwana anataka wewe ukimbilie kwake. Usikimbilie kwa waganga, usikimbilie kwa wachawi, usikimbilie kwa washirikina, maana wale watakupa tu vitu vya muda, hautofanikiwa, utaishi kwa masharti. Kuna clip moja niliona hivi karibuni, dada mmoja alikuwa amepitia changamoto nyingi katika maisha yake kwa imani hizo zingine alafu akatembelewa si na rafiki yake, nadhani wengine pia mtakuwa mmeiona, sijaishika vizuri story, lakini kwa kifupi iko hivyo tu kwamba akaamua kumfuata rafiki yake, akampeleka kwa waganga huko, wakamtengenezea lijoka. Sasa analifuga lijoka, walikuwa wanamuhoji kwenye TV. Analifuga lijoka ndani lina chumba chake. Anaishi kwa masharti, hilo joka ndio linampa utajiri, linampa fedha. Lakini anaishi kwa masharti. Kwa nini uishi kwa masharti? Kwa nini uishi kwa sheria? Na wakati yuko Mungu aliyekuumba wewe, amekuumba wewe, anajua ratiba ya maisha yako, anajua mahitaji yako, anajua ule nini uvae nini, anajua na siku yako, anajua mpaka siku yako ya kufa wewe. Anafahamu mzunguko wako wa maisha kwa masaa 24. Ndio anayeshikilia future ya maisha yako, sio mwanadamu, sio mganga wa kienyeji, sio mtu yoyote. Kwa nini usikimbilie kwa Mungu? Unakimbilia kwa miungu. Unaishi kwa hofu, unaishi kwa masharti. Mwingine unaenda kanisani, lakini huku umeshikilia mavitu, huko umeshikilia mavitu kwenye majumba yenu, umeshikilia mavitu kwenye mwili, umewekewa vitu, unaishi kwa masharti, unaishi kwa masharti. Mpendo rafiki, yasiyowezekana kwako, kwa Mungu yanawezekana. Daniel na wenzake katika maombi ya pamoja walimlilia Bwana, waliutafuta uso wa Bwana. Na kama wao pia wangekimbilia, wangetafuta njia nyingine, wangekufa. Maana mfalme alisema isipotafsiriwa ndoto watu watakufa wote, nyie wote mtakufa. Sasa sikiliza, Daniel kwanza tabia yake ilikuwa ni ya maombi. Alikuwa na maombi binafsi, alikuwa na maombi ya familia, na kama kulikuwa na kanisa alikuwa anaenda kanisani kuabudu. Imarisha maombi yako binafsi. Tafuta muda wako binafsi wa maombi. Hata mbingu zijue ya kwamba huu ni muda wa huyu mtu kuomba. Tafuta muda wa familia, familia yako pale nyumbani, imarisha maombi ya familia. Tengeneza madhabahu pale nyumbani. Tengeneza madhabahu yako binafsi, tengeneza madhabahu pale nyumbani na kule kanisani. Imarisha maombi, imarisha kimjumla, imarisha maisha yako ya kiroho. Soma neno la Mungu, omba, kuwa na muda. Tengeneza madhabahu moyoni na katika nyumba yako. Madhabahu Badala ya kuweka mijoka na mijini na minini, tengeneza madhabahu ambao malaika wa Bwana watakuwa wakizunguka hapo wakija kuwasiliana na wewe. Mpendwa rafiki yangu, baada ya maombi waliyoyaomba, Mungu alijibu akawapa tafsiri sahihi ya ile ndoto. Mungu atakupa tafsiri. Ukimwomba Bwana atakuonyesha vile vitu ambavyo hata watu wengi hawezi kuviona. Ukimwomba Bwana atakuonyesha hata mitego ya adui zako, atakuonyesha mitego yote ya adui zako, na atakupa njia ya kuweza kuishinda hiyo mitego. Piga magoti. Siri ya ushindi wako ipo katika kuutafuta uso wa Bwana. Siri ya ushindi wako ipo katika kuutafuta uso wa Bwana, katika kumkimbilia Bwana peke yake. Yasiyowezekana kwako, kwa Mungu yanawezekana. Sisi hatuwezi lolote, lakini Mungu anaweza yote kwetu. Amekuumba, anaujua mwili wako vizuri, hata kama unaumwa, ana uwezo wa kuponya, hawezi shindwa. Mungu anakufahamu wewe vizuri, anafahamu mahitaji yako masaa 24 na katika siku 7 anafahamu hitaji lako. Mungu anajua kila kitu. Mpe mambo yako, zungumza naye, tafuta muda binafsi wa kuzungumza naye, tafuta muda binafsi wa familia kuzungumza naye, nenda kanisani kazungumze na Bwana, lakini usichanganye. Useme naenda kwa waganga wa kienyeji na washirikina, alafu unaenda kwa Yesu. Haitofanya kazi. Chagua moja. Lazima uchague Bwana mmoja. Na mimi nakuchagulia tu, mchague Yesu. Wachana na hivyo vingine vyote. Ukichanganya utakufa. Maana mshahara wa dhambi ni mauti, hautofanikiwa. Nataka nikueleze, hautofurahia hivyo ulivyo navyo, utaishi kwa masharti, na kuishi kwa masharti ndio dalili ya kufa kiroho, kufa kiroho kabisa. Tutakuona unatembea huko, unafanya nini, unafurahia, lakini kumbe ndani ya moyo wako unateseka na hatia, unateseka, unateseka na unajutia. Mpendwa rafiki, hayo majuto na hiyo hatia unaoisikia ni Roho wa Mungu anazungumza na wewe ili ya kwamba uachane na huo uovu urudi kwa Bwana. Kwa hivyo siri ya ushindi wetu ni kukimbilia kwa Mungu. Zaburi ya 46. Bwana ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso yetu. Hiyo Zaburi ndio naimalizia kwa kusema ya kwamba nasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso yetu. Kwa hivyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Kwa hivyo sisi kimbilio letu ni kwa Bwana. Danieli na wenzake waliona usalama wao ili waweze kupata tafsiri ya ile ndoto ni kwenda kwa Bwana. Wewe pia nenda kwa Bwana. Una changamoto katika uongozi na utawala wako, nenda kwa Bwana. Unaona kuna changamoto katika uchumba, katika urafiki, nenda kwa Bwana. Unaona kuna changamoto katika ndoa, nenda kwa Bwana. Unaona katika familia yako kuna changamoto, nenda kwa Bwana. Watoto wanakusumbua, nenda kwa Bwana. Shughuli zako za kilimo, ufugaji na biashara zina shida, nenda kwa Bwana. Nenda kwa Bwana. Nenda kwa Bwana. Tuombe. Baba, nakushukuru sana kwa wakati huu. Tufundishe kukutegemea wewe. Tufundishe kuwa na muda binafsi wa maombi na familia na kanisa. Tuimarishe katika maisha yetu ya kiroho. Bwana, utupatie yaliyo mahitaji yetu sawasawa na mapenzi yako. Tufundishe kukimbilia kwako katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.